For Jonathan's sake. Verse 2, and there was a house of name was Ziba. So when they had called him, the king said to him, "Are you Ziba?" He said, "At your service." Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul, to whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan who is lame in his feet." Verse 4. So the king said to him, "Where is he?" And Ziba said to the king, "Indeed, he is in the house of Machir, the son of Ammiel, in Lodebar." Then King David sent and brought him out of the house of Machir, the son of Ammiel, from Lodebar. Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, "Mephibosheth." And he answered, "Here is your servant." So David said to him, "Do not fear, for I will surely show you kindness for Jonathan your father's sake, and I will restore to you all the land." Somebody say, all the land of Saul your grandfather, and you shall eat bread at my table continually. Then he bowed himself and said, "What is your servant that you should look upon such a dead dog as I?" Verse 9, and the king called to Ziba, Saul's servant, and said to him, "I have given to your master's son all that belonged to Saul and to all his house. Verse 10, you therefore and your sons and your servants shall work the land for him, and you shall bring in the harvest, that your master's son may have food to eat. But Mephibosheth, your master's son, shall eat bread at my table always. Now Ziba had 15 sons. Somebody say sons. Hallelujah. And 20 servants. Verse 11. Then Ziba said to the king, "According to all that my lord the king has commanded his servant, so will your servant do. As for Mephibosheth the king, he shall eat at my table like one of the king's sons." Father, speak. We are ready to listen. Use us as vessels in Jesus' name. Tunaweza keti. Bwana asifiwe sana. Kabla niendelee sana, nataka kumkaribisha mke wangu. Last week niliwapea ushuhuda tofauti, si ndio? Bwana asifiwe. Si kila wiki tuko na ushuhuda, habari yako. Kila wiki tuko na ushuhuda tofauti. Bwana alitutendea, mtoto wetu akatoka hospitali na tunamshukuru Mungu. Siwache aseme maneno mawili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asanteni sana kwa maombi yenu. Asanteni kwa simu mlizotupigia. Kijana wetu anaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu. Mbarikiwe.
Tuko na sadaka ya shukrani.
Tunyoshe mikono hapa tuombee family ya Paul. Our Father and our God, in the name of Jesus, we pray over the family of Pastor Paul, his wife and children, that you will keep them safe and healthy. We know it is you every good thing comes from. May you give them, we pray. May all of that family have peace and joy and celebrations. Your power, your grace be upon them. We are blessing them today. And in the name of Jesus, we declare victory and good health in Jesus' mighty name. Amen.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Praise be to God.
We have a few minutes
Kuna dakika chache.
so that we can finish. Praise be to God. Today we are finishing before we start.
Leo tunamaliza kabla ya kuanza.
Praise be to God. And I like the way many of the preachers
Na ninapenda kila mmoja wa wahubiri wanaosimama hapa
who stand here and they say they are not like Pastor Paul.
wanasema wao si kama mchungaji Paulo,
And they say they are finishing,
na wanasema wanamaliza lakini hawamalizi.
but they don't finish. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Si afadhali mimi. Nawaambianga ukweli. Praise be to God.
Amen.
From the scriptures we just read,
Kutoka kwa maandiko ambayo tumesoma
in the book of 2 Samuel chapter 9 and verses 13,
katika kitabu cha Samueli wa pili 9 mstari wa 13,
we have seen the story of a person called Mephibosheth.
tumeona hadithi ya mtu anayeitwa Mephibosheth.
Somebody say Mephibosheth.
Mtu aseme Mephibosheth.
Vile utaitoa tu wewe toa.
Hivyo tu.
Mephibosheth.
Hivyo tu.
Mephibosheth.
Hivyo tu anasema.
Oh, shida inaanzia hapa. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And we are introduced
Na tumejulishwa kwa mtoto ama mwana,
to a son, a grandson of Saul,
mjukuu wa Sauli
and a son to Jonathan.
na mwana wa Jonathani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And I want to speak on the topic
Na ninataka kuongea juu ya somo kutoka Lodebar mpaka kwa meza ya mfalme.
from Lodebar to the king's table. I say from Lodebar
Nasema kutoka Lodebar
to the king's table.
kwa mpaka meza ya mfalme.
Lodebar means a place of no communication,
Lodebar inamaanisha mahali hakuna mawasiliano,
a place of no pasture,
mahali hakuna malisho,
a place of no word.
Mahali hakuna neno.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the king's table
Na meza ya mfalme
represents royalty,
inaleta ile kuwa wa kifalme,
peace and prosperity.
Amani na kutajiri ama kuendelea.
So in a layman's language,
Kwa hivyo kwa lugha ya kawaida
it is coming from nothing
ni kutoka bure kuwa kitu.
to something. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want to tell you today, God is in the business.
Nataka niwaambie leo, Mungu ako katika biashara.
I say God is in the business
Mungu ako na shughuli
of turning a nobody
ya kubadilisha mtu asiye na chochote ili awe kitu
into a somebody in front of everybody
mbele ya kila mmoja
without consulting nobody.
bila kuwasiliana na yeyote.
Kizungu imeisha.
Bwana asifiwe.
Sijui kama naweza rudia vile nimesema. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
God is in the business of changing a nobody
Bwana ako na shughuli ya kubadilisha mtu asiye na chochote ili awe na kitu
into a somebody in front of everybody
mbele ya kila mmoja
without consulting anybody.
bila kuuliza yeyote.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And Mephibosheth is first introduced to us
Na Mefiboshethi amejulishwa kwetu
in the book of 2 Samuel chapter 4 and verses 4.
katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4.
From the context of scripture we just read,
Kutokana na maandiko ambayo tumesoma,
we have seen Mephibosheth was lame.
tumeona Mefiboshethi alikuwa kiwete.
What happened to Mephibosheth?
Je, kulifanyika nini kwa Mefiboshethi?
When news got to them
Wakati habari ilipowaendea
that his grandfather
ya kwamba babu yao na baba yake
and his father had been killed in war,
wameuawa kwa vita,
the nanny
yule mfanyikazi
who was taking care of Mephibosheth
aliyokuwa anashughulikia Mefiboshethi
decided to
Sababu wakati huo, wakati mfalme anakufa, nyumba yake inawekwa katika utumwa.
when a king dies, his household is sent into slavery. So the nanny wanted to save
Kwa hivyo huyu maid alitaka kuokoa Mefiboshethi kutoka kwa utumwa.
Mephibosheth from slavery. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And while they were running,
Na walipokuwa wanatoroka,
Mephibosheth fell and became paralyzed.
Mefiboshethi akaanguka na akawa kiwete.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The person who was meant to take care of him
Aliyekuwa amewekwa amchunge akamwangusha.
dropped him. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And I know some of you, if not all of you, we are not where we want to be
Na ninajua wengine wenu, sio kila mmoja wenu, hatuko mahali ambapo tunastahili kuwa, kwa sababu mtu alituangusha.
because somebody dropped us. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Some of us blame our parents.
Watu wengine wetu tunalaumu wazazi,
Some of us blame the jobs we never got.
wengine tunalaumu kazi tulienda kufanya,
Some of us blame everybody.
Wengine wetu tunalaumu kila mtu.
But I have some good news for you.
Lakini ni habari njema kwako,
You are where God wants you to be.
uko mahali Mungu anataka uwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It does not matter who dropped you.
Haijalishi nani alikuangusha,
It does not matter who rejected you.
haijalishi nani alikukataa,
It does not matter who told you you are not enough.
haijalishi nani alikuambia hutoshi,
But whoever dropped you,
lakini aliyekuangusha
dropped you in the hands of God.
alikuangusha mikononi mwa Mungu.
You are not alone, my brother.
Hauko peke yako ndugu yangu, hauko peke yangu dada yangu,
You are not alone, my sister. Because you must move from Lodebar
kwa sababu lazima utoke Lodebar mpaka katika nyumba ya mfalme, katika jina la Yesu.
into the king's table. In the name of Jesus. Now, whatever happened to Mephibosheth
Kilichotendeka kwa Mefiboshethi
took him to Lodebar.
ikampeleka kule Lodebar.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you're going through a situation,
Wakati unapitia hali fulani,
you tend to take your place
unachukua nafasi yako
to people who are going through the same issue you're going through.
kwa watu ambaye wanapitia janga kama hilo uko nalo.
There is a station in Kikuyu language.
Kuna msemo katika Wakikuyu.
No, there's a station.
Aha, kuna na
On Saturday mornings, yes, a TV station or a radio station.
Aha, kuna TV ama redio ya kutoka kwa mlima.
On Saturday mornings, they talk about problems.
Kila asubuhi wanaongea juu ya manabii.
Problems.
Oh, shida.
Problems.
Shida.
On Saturday,
Jumamosi,
Wakikuyu in the house. Praise be to God.
Amen.
It is called what?
Oh, mnajua.
Bishop, they are here.
Wanajua.
They are here.
Wako hapa.
Praise be to God.
Amen.
They talk about what people are going.
Wanaongea juu ya kile watu wanapitia.
And many of us,
Na wengine wetu,
on Saturday morning,
Jumamosi asubuhi,
we cannot go to work
hatuwezi enda kazi
until we hear what somebody
mpaka tusikie vile mtu
is going through.
akile anapitia.
We try and bring news of how to graze cows. We try to bring news of how to save. You don't want that.
We hutaki habari zingine za vile kulisha ng'ombe zingine.
You want to hear problems.
Unataka kusikia shida.
You're not the only one.
Si wewe peke yako.
Mephibosheth went to Lodebar, a place of no communication.
Mephibosheth alienda Lodebar, mahali hakukuwa na mawasiliano,
Because at times you can be dropped
kwa sababu wakati mwingine unaweza kuangushwa na hutaki kuongea juu ya hiyo.
and you don't want to talk about it. You can be dropped and you don't want anything to do with it.
Unaweza kuangushwa na hutaki chochote kuhusu hiyo.
You are not the only one.
Si wewe peke yako.
You are not the only one.
Wewe si peke yako.
And Mephibosheth went to Lodebar.
Na Mefiboshethi akaenda Lodebar.
While at Lodebar,
Huko Lodebar,
in verse 8 somewhere it has said,
mstari wa 8 hapo inasema
he had a son.
alikuwa na mwana.
So despite the problems,
Licha ya shida alikuwa na jamii.
he had a family. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
His life did not stop.
Maisha yake haikusimama
because he was lame.
kwa sababu alikuwa kiwete.
Let your life not stop
Maisha yako isisimame
because of what you're going through.
kwa kile ambaye unapitia,
Even if you're lame,
hata kama we ni kiwete.
crawl if you can crawl.
Tembea kama unaweza tembea,
If you can just walk on your knees, just walk on your knees.
kama unaweza guruma, guruma tu ukienda,
But don't give up.
lakini usikate tamaa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And David asks,
Na wacha niulize, Daudi akauliza,
is there anybody?
kunaye yeyote?
Verse 1, is there anybody?
Kunaye yeyote?
Not a qualified person.
Si mtu yule amehitimu,
Not somebody that looks like a king.
si kama mtu anakaa kama mfalme.
Is there anybody?
Kunaye yeyote?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
That is left in the house of Saul.
Ambaye amebaki katika nyumba ya Sauli?
I want to ask you today,
Nataka niwaulize leo,
are there Christians that have been left, the remnant of God,
kunaye Wakristo ambaye wamebaki, wale mabaki wa Mungu
that are still trusting in God,
ambaye wanaendelea kumwamini Mungu
that no matter what they go through,
hata kama wanapitia nini, wa imani yao, kule kuamini kwao haiwezi kutingizwa.
their faith, their belief cannot be shaken? God is looking for such people.
Mungu anaangalia watu kama hao.
And if you are that person, say amen.
Na kama wewe ndio mtu yule, sema amen.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
David asks,
Wacha niulize. Daudi akauliza, je, kunaye yote?
is there anyone? Then Ziba,
Ziba
who works at the palace,
aliyekuwa anafanya kazi hapa kwa mfalme akasema,
says that there is one, but he is lame.
kunaye mmoja lakini ni kiwete.
Hold on, hold on to that.
Shikilia kwa hiyo.
There is one
Kuna mmoja ambaye ni kiwete.
who is lame. Let's go back to David's question.
Wacha tuende kwa swali ya Daudi.
David asks, is there?
Daudi akauliza, je, kunaye?
What is the answer to that?
Jibu la hiyo ni nini?
The other story of being lame.
History ingine ya kuwa kiwete.
Who asked him?
Nani aliyemuuliza?
Who asked you about my problem?
Nani aliyekuuliza juu ya shida yangu?
Who asked you whether I'm black or white?
Nani aliyekuuliza mimi ni mweupe ama ni mweusi?
Who asked you whether I am tall or dark?
Nani aliyekuuliza mimi ni mrefu ama mfupi?
Who asked you whether I'm dark or handsome?
Nani aliyekuuliza kama mimi ni mweusi?
Who asked you?
Nani aliyekuuliza?
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Whether I am tall, whether I am short, whether I am handsome or ugly, there is something inside of me
Kama mimi ni mrefu, kama mimi ni mfupi, kama ni mrembo ama ni wewe sina sura, kuna kitu ndani yangu
that the king is looking for.
ya kwamba mfalme anatafuta.
I say there is a deposit inside of you
Nasema kuna kitu ndani yako ambayo mfalme anatafuta.
that the king is looking for. And listen to this.
Nasikiza hii.
David did not respond
Daudi hakujibu hiyo
to the story about being lame.
juu ya kuwa kiwete.
He asked Ziba
Aliuliza Ziba
in 3 words.
kwa maneno matatu:
Send,
tuma,
fetch, fetch,
ni kama leta,
and take him out of Lodebar.
na umtoe kule Lodebar.
Go look for him.
Enda umtafute.
It does not matter whether he is lame.
Haijalishi kama yeye ni kiwete, enda umtafute.
Just go and get him. It does not matter whether he can walk or not.
Haijalishi anaweza kutembea ama hapana.
All I want is him to be.
Kile ninayotaka ni ya kwamba yeye awe.
Good afternoon, class. What did we say about Lodebar?
Tumesema nini juu ya Lodebar?
It is a place of no,
Ni mahali pa
no, and no word. Okay. No communication, no word. Praise be to God.
Amen.
So, while Mephibosheth
Kwa hivyo Mefiboshethi
is relaxing,
Ako ametulia
In a place of no word.
mahali hakuna neno.
A word comes from the king.
Neno linatoka kwa mfalme.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You don't need many things.
Hauhitaji mambo mengi,
You only need a word.
unahitaji neno.
At times, what you're going through
Wakati mwingine unachopitia hahitaji mambo mengi, unahitaji kujua ya kwamba yeye aliyekuita ni mwaminifu.
does not need many things. You only need to know that the one who called you is faithful. You only need to know no weapon fashioned against you
Unahitaji kujua hakuna chombo kimetayarishwa kinyume chako kitafaulu.
shall prosper. You don't need to hear many stories.
Hauhitaji kusikia hadithi nyingi,
You only need to hear the word.
unahitaji kusikia neno,
And the word came to Mephibosheth
na neno likaja kwa Mefiboshethi
in a place of no.
mahali ambaye hakukuwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is a word for you.
Kuna neno kwa ajili yako.
I say there is a word for you.
Nasema kuna neno lako.
There is a word for each and every one of us.
Kuna neno ya kila mmoja wetu.
And he says, there is a word.
Na nasema kuna neno.
And not just a word,
Na si neno tu,
but a word from the king.
lakini neno kutoka kwa mfalme.
When the King of Kings speaks,
Wakati mfalme wa wafalme anaongea,
it does not matter who is opposing you.
haijalishi ni nani yako kinyume chako.
When the king wants a word with you,
Wakati mfalme ananena neno kwako,
he will locate.
atakutafuta.
He will locate you
Atakutafuta mahali ulipo,
in a place of no communication, in a place of no pasture.
mahali hakuna mawasiliano, hakuna mahali hakuna malisho.
He will come and locate you.
Atakuja na akutambue.
It is not over for you.
Haijaisha kwako.
I say it is not over for you.
Nasema bado haijaisha kwako.
A place of no word.
Mahali hakuna neno,
And the word comes to Mephibosheth.
na neno linamjia Mefiboshethi.
The king wants to see you.
Mfalme, mfalme anataka kukuona.
I say the king wants to see you.
Nasema mfalme anataka kukuona.
I don't know how Mephibosheth
Sijui Mefiboshethi
came from Lodebar
vile alitoka Lodebar mpaka Jerusalem.
to Jerusalem. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He was lame, but he went to Jerusalem.
Alikuwa kiwete, lakini alienda Yerusalemu.
I say you will go where you did not go.
Hata utajua mahali hukuenda.
You will reach where you did not reach.
Utafika mahali hujawahi fika.
Whether you are walking or stumbling.
Hata kama unatembea ama unaendaje.
I want to imagine Mephibosheth walking.
Ninataka kufikiria Mefiboshethi akitembea.
He is going slowly because there is a word from the king, not from men, not from people who don't like you.
Anaenda pole pole kwa sababu kuna neno kutoka kwa mfalme, si kutoka kwa wanadamu, si kwa watu ambao hawakupendi.
There is a word from the king that is about to change his story.
Kuna neno kutoka kwa mfalme ambaye itabadilisha hadithi yako,
Because in every story,
kwa sababu kila hadithi kuna ushuhuda.
there is a testimony. I say there is a testimony.
Nasema kuna ushuhuda.
Ziba,
Ziba,
I want to imagine him telling Mephibosheth,
nataka kufikiria akiambia Mefiboshethi,
when you get to the king, please behave.
ukifika kwa mfalme tafadhali uwe na tabia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you get to the king, don't request for anything.
Ukifika kwa mfalme usianze kuombaomba.
This is the king.
Huyu ni mfalme.
Behave like you're going to the king.
Uwe na tabia kama uko kwa mfalme.
And I want to imagine Mephibosheth
Na ninataka kufikiria Mefiboshethi akisema sitanyamaza,
saying he will not be silent because he has never been called.
kwa sababu hajawahi.
You know, when they told Bartholomew to be silent,
Walipoambia Bartholomayo wanyamaze,
Bartholomew refused to be silent.
Bartholomayo alimamua kutonyamaza.
Today, refuse to be silent.
Leo kataa kunyamaza.
Don't be silent.
Usinyamaze.
Be silent at your own risk.
Weza nyamaza kwa shida zako.
And Bartholomew was shouting, Jesus, Son of David, Jesus, Son of David, have mercy on me.
Na Bartholomayo alikuwa anapiga sauti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
When you need mercy from God,
Ukihitaji rehema kutoka kwa Mungu.
You will not be afraid of what people will say.
Hautajali watu watasema nini.
When you see some of us jump,
Ukiona watu wengine kama sisi,
when you see some of us singing to God,
ukiona wengine tukirukia Mungu, tunajua mahali Mungu ametupeleka, tunajua hadithi yetu, tunajua hali yetu ya mbele.
we know where God has taken us from. We know our story. We know our background. We could have been finished long time ago.
Tungeisha huko nyuma, lakini tunamwabudu.
So you leave me to worship. You leave me to praise his God.
Tunahitaji kuabudu Mungu kwa sababu najua mahali amenitoa.
Because I know where he has taken me from. If he's taking you out of Lodebar, shout amen.
Kama unatoka Lodwar, sema amen.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Somebody dropped Mephibosheth.
Mtu akamleta Mephibosheth.
Somebody dropped. Somebody dropped.
Mtu aliangusha Mephibosheth.
Somebody dropped Mephibosheth.
Mtu aliangusha Mephibosheth.
I don't know who has dropped you,
Ni sijui nani amekuangusha,
but God is about to pick you.
lakini Bwana anakuinua.
So allow them to
Kubali,
drop you.
akubali wakuache, kwa sababu akikuangusha
Because when they drop you and they leave you at a place, I want to imagine Mephibosheth
na akikuacha mahali, ninataka kufikiria Mefiboshethi akiambia marafiki zake,
telling his friends, don't look for me at Lodebar.
usinitafute Lodwar, usinitafute Lodwar, ninaketi kwa meza ya mfalme.
Don't look for me at Lodebar. I am seated at the king's table. Not one day, not 2 days, not 1 month, but continually.
Si siku moja, sio siku mbili, sio mwezi moja, lakini kuendelea.
Don't look for me at Lodebar.
Usinitafute Lodwar, usinitafute Lodwar.
Don't look for me at Lodebar. Some of us have been pushed to Lodebar
Wengine wetu tumesukuma Lodwar kwa sababu ya mawazo ya watu.
because of the opinion of men. Some of us have been pushed to Lodebar because of what people think about you.
Wengine wetu tumesukuma Lodwar kwa sababu ya kile watu wanatufikiria.
Come out of Lodebar.
Toka Lodwar,
Come out of Lodebar.
toka Lodwar.
Lodebar is not your place.
Lodwar si mahali pako.
The king's table awaits you. The king's table awaits you.
Mezani pa mfalme inakungoja.
And the Bible tells me he prepares a table.
Na Biblia inaniambia
He prepares a table in the presence, not absence, in the presence.
anatengeneza meza mbele, si mbele.
So drop me all you want.
Wewe niangushe mahali unataka, niache mahali unataka, kwa sababu Bwana yuko kutengeneza meza
Leave me all you want. Because God is about to prepare a table in the presence of my enemies.
mbele ya watesi wangu.
God arise.
Mungu, Mungu ainuke,
God arise. And let my enemies be scattered.
Mungu ainuke na maadui wangu washindwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is anybody. Is there anybody who has been left?
Kunaye mtu? Je, kunaye mtu ambaye amewachwa?
Is there anybody who is still surviving?
Kunaye mtu ambaye anaendelea?
Is there anybody who is still trusting God?
Kunaye mtu anaendelea kumwamini Mungu?
No matter how the situation is.
Haijalishi kuko namna gani.
Is there anybody who has refused to give up?
Kunaye mtu amekataa kukata tamaa.
Is there anybody who has refused to give up on their children?
Kunaye mtu
Is there anybody?
amekataa kukata tamaa kwa ajili ya watoto wake.
I say, is there anybody who has refused to give up on their job?
Nauliza, kunaye mtu amekataa kukata tamaa kwa kazi yake?
Is there anybody?
Je, kunaye mtu?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah to the Lamb of God.
Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu.
In Lodebar, it's not a good place.
Lodwar si mahali pazuri.
Lodebar is not a good place.
Lodwar si mahali pazuri.
You are tormented by your own thoughts.
Huko unaumizwa na mawazo yako.
Lodebar, you will be killed by your own worries.
Huko Lodwar utauawa na mahangaiko yako.
And many of us, we are in church,
Na wengine wetu tuko kanisani,
but our mind
lakini mawazo yetu bado iko Lodwar.
is in Lodebar. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Our mind is in Lodebar.
Mawazo yetu iko Lodwar.
There was a time I was speaking to Bishop,
Kuna wakati nilikuwa naongea na Bishop,
and that time he was the overseer of East District.
na wakati walikuwa ndio mwangalizi wa East District.
Bishop, allow me to tell them.
Bishop, niruhusu niseme.
And Bishop was given small churches.
Na bishop alipewa makanisa ndogo ndogo.
You know, there are people who set you up for failure.
Unajua kuna watu wanaokuweka mbele ili uanguke.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
But today,
Lakini leo
many bishops
maaskofu wengi
are reporting to our bishop.
Wako chini yake.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Not one bishop.
Si bishop mmoja,
Several.
mabishop wengi.
I don't know who set you up for failure.
Sijui ni nani anakuweka ili uanguke.
I don't know who dropped you.
Sijui nani alikuangusha.
When God picks you up
Wakati Mungu anapokuinua na kuweka mezani.
and puts you at the table. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He prepares a table in the presence of who?
Anaandaa meza mbele ya watesi wako.
So the enemies come first.
Adui anakuja kwanza.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And there are others fake friends.
Na kuna marafiki wengine wa bandia.
I call them frenemies.
Ninawaita marafiki wa bandia.
Frenemies.
Hawa
They want to be friends,
wanataka kuwa marafiki,
but they are. Praise be to God.
Amen.
Waambie wajitokeze poa.
Watokee.
Praise be to God.
Amen.
Jitokeze nijuage. Ndio Mungu akiniinua. Ndio Mungu akiniinua mimi.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Manze jitokeze bana. Usijifiche sana. Praise be to God.
Amen.
Let us not fear our enemies.
Tusiogope maadui zetu.
Please don't fear your enemies.
Tafadhali usiogope adui zako.
Don't fear your enemies.
Usiogope adui zako.
Because he that is in you
Kwa sababu yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu.
is greater than he that is in the world. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now Lodebar,
Lodebar,
Mephibosheth is out.
Mephibosheth ametoka.
Somebody call him, say out.
Mtu aseme toka.
Praise be to God.
Amen.
The lady who dropped Mephibosheth,
Mwanamke aliyeangusha Mephibosheth,
I want to believe she's the one
nataka kuamini ni yeye
who organized
aliyepanga
for Mephibosheth to go to Lodebar.
Mephibosheth aende kule Lodebar.
She did her part.
Alifanya kazi yake.
Now it was another part for Ziba
Ilikuwa ni kazi ya Ziba apange mpango
to organize how I will meet the king.
vile nitakutana na mfalme.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The king was in Jerusalem.
Mfalme alikuwa Yerusalemu
And Mephibosheth was in Lodebar.
na Mephibosheth alikuwa Lodebar.
Do you know there are people in Jerusalem
Unajua kuna watu kule Yerusalemu
who did not set their foot in the palace,
ambaye hawakukanyanga ikulu ya mfalme,
but a cripple
lakini kiwete
from Lodebar
kutoka Lodebar
passed and enters the king's house.
anatembea na anaingia kwa nyumba ya mfalme.
Please don't lose your walking style.
Usianze kupoteza hali yako ya kutembea.
Don't lose how you look.
Usibadilike vile ulivyo.
Ladies, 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 don't lose your lipsticks.
Wamama, wamama,
Ati because you're suffering. Put on your lipstick.
Jipambe.
And there is a word,
Na kuna neno,
the year of increase.
mwaka wa kuongezeka.
You might not look like increase.
Unaweza kutoonekana kama unaweza ongezeka.
Increase and you may seem like Lodebar and Jerusalem.
Kuongezeka ama kuongezewa inaweza kuwa umbali wa kutoka Lodebar mpaka Yerusalemu.
But there is somebody who knows your location.
Lakini kunaye mmoja anajua mahali huko.
There is somebody who knows where you are.
Kuna mtu anajua mahali huko.
You don't need to waste your time telling us your story.
Usishinde ukitusumbua ukituambia mahali huko.
There is somebody who knows your story.
Kuna mtu anayejua hadithi yako.
There is somebody who knows where you came from.
Kuna mtu anajua mahali ulitoka.
There is somebody who knows what is disturbing you.
Kuna mtu anajua ni nini na kusumbua.
You know, there are people who used to see you sick.
Kuna watu waliokuona ukiwa mgonjwa.
Tell them you are no longer in Lodebar.
Waambie umetoka Lodebar.
There are people who used to see you beg.
Kuna watu walikuona ukiomba.
Tell them by faith, I am no longer in Lodebar.
Waambie kwa imani, mimi siko Lodebar.
God took me from Lodebar.
Mungu alinitoa kutoka Lodebar.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Siku hizi ukinipigia simu uniulize ama bado nasukuma, mimi nakuambia yangu iliguruma. Praise be to God.
Amen.
Ah, mimi sisukumi tena. Mimi sisukumi tena. Yangu iliguruma. Na ikiguruma inajipeleka. Inaenda tu pole pole. Bila kuchokesha watu. Praise be to God.
Amen.
Haijalishi umechokesha nani. Waambie utawachokesha kwa muda mrefu. Praise be to God.
Amen.
Na ukifika kwa meza ya mfalme, wacha niwaambie ile mbaya, kama baba yangu vile anawaambianga. Kuna watu wanakaa Lodebar juu wakipelekwa kwa meza ya mfalme, sijui tutapitia wapi. Praise be to God. You know, when God blesses you,
Unajua Mungu akikubariki,
maintain the humility.
nyenyekea.
Maintain the humility.
Nyenyekea.
Because there is more in store.
Kwa sababu kuna mengi yanakungoja.
Because no eye has seen.
Kwa sababu hakuna jicho limeona.
No ear has heard.
Hakuna sikio limesikia.
And no mind has conceived.
Na hakuna akili ya mtu imefikiria.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I have 3 minutes. I want to finish.
Niko na dakika 3 za kumaliza.
I wanted to finish at 34.
Nilitaka kumaliza.
Now we are at 57.
Sawa.
Praise be to God.
Amen.
Now this is what the king says.
Hivi ndivyo mfalme anasema.
Mephibosheth, son, son.
Mephibosheth, Mwana.
Praise be to God.
Amen.
The son of Mephibosheth. Oh, pia nyinyi mko na shida ya Mephibosheth. Oh, poleni sana. Praise be to God. Now, Mephibosheth's son
Mwana wa Mephibosheth
was to be taken care of
alikuwa atunzwe
by 15 sons
na wana wengine 15
and I think 20 workers.
na wafanyikazi 20.
That is Mephibosheth's son.
Huyu ni mtoto wa Mephibosheth.
This is the son who used to ask his father,
Huyu ndiyo mwana aliyekuwa anauliza baba yake,
"Did you succeed today?"
je, tutafaulu, umefaulu leo?
When Mephibosheth
Wakati Mephibosheth
came home in the evening, this is the child who asked his dad,
alipokuja nyumbani jioni, huyu ndio mtoto aliyeuliza baba yake,
"Today are we sleeping hungry?
leo tutalala njaa?
Today are we going to have anything?"
Je, leo tutapata kitu kula?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And Mephibosheth tells the son,
Na Mephibosheth anaambia mwanae,
"We not only have something to eat,
sio tu kuwa na kitu ya kukula,
but we now have food,
tuko na chakula,
properties, workers, and me, your father.
mali, wafanyikazi, na mimi baba yako.
Look at me well.
Niangalie vizuri, mimi baba yako, Mungu kiwete,
Me, your father, a cripple. I have a seat
niko na kiti
at the king's table."
kwa nyumba na meza ya mfalme.
And the son might ask his father,
Na mwanaye anamuuliza baba, kulifanyika nini?
"What happened?" But the father cannot tell.
Baba hawezi kueleza.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that's why me and Chair, JJ love this song.
Hii ndio sababu mimi na JJ tunapenda wimbo hii.
I made it through, and I don't know
Why I made it.
And I can't tell. Achieni hapo. This is my song. Hey, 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 hey. Hey. And that is how. Praise be to God.
Amen.
Don't worry about the how.
Usijali juu ya ni aje.
The owner of the how
Mwenye aje
is your God.
ni Mungu wako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The owner of the
Mwenye
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, as I finish the last one,
Nikimaliza ya mwisho.
God help me, I don't lie to this many people.
Amen.
As I finish,
Nikimaliza,
I want to think about David.
nataka kufikiria juu ya Daudi.
David remembers
Daudi anakumbuka
about Jonathan's son
juu ya mwana wa Jonathani,
because David himself
kwa sababu Daudi mwenyewe
had been forgotten.
alikuwa amesahaulika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He understood Mephibosheth more
Alielewa Mefiboshethi zaidi
because he himself
kwa sababu yeye mwenyewe
had been forgotten by his own father.
alikuwa amesahaulika na baba yake mwenyewe.
No wonder he did not listen
Na hata hivyo labda ndio hakusikiliza
when he was told this son is lame.
wakati alipokuwa anaambiwa huyu mtoto ni kilema.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When God blesses you,
Mungu akikubariki usisahau
don't forget where you are seated today was a prayer item.
Mahali umeketi leo ilikuwa ni ombi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When God lifts you up today,
Mungu akikuinua leo,
don't forget.
usisahau.
David never forgot.
Daudi hakusahau.
And I like the way that verse starts.
Na ninashukuru kwa vile hiyo mstari unaanza.
He asked, is there anybody yet?
Alisema kunaye yeyote bado?
Like somebody who has been looking.
Kama mtu alikuwa anatafuta.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is an opportunity for each and every one of us to do good.
Kuna nafasi ya kila mmoja kutenda mema.
May you not forget.
Na usisahau.
May you not forget where God took you from.
Mungu akusaidie usisahau mahali Mungu amekutoa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, whoever laughed at Alex,
Mwenye anamchekelea Alex,
where is he today?
yeye yuko wapi leo?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Alex is in the house of God.
Alex ako katika nyumba ya Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you meet them, Alex, tell them you are no longer in Lodebar.
Alex, ukikutana wao waambie hauko Lodebar.
You left Lodebar
Ulitoka huko
and you are in the king's house.
na uko katika nyumba ya mfalme.
So when you see Alex and you're trusting God for your child,
Ukiona Alex na unaamini Mungu kwa mtoto wako,
may that anointing come into your house.
hiyo upako uwe huyo juu ya mtoto wako.
Let us be upstanding.
Tusimame.
God is taking us far.
Mungu anatupeleka mbali.
God is taking us to Jerusalem.
Mungu anatuelekeza Jerusalem.
Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
And we must get there.
Na lazima tufike pale.
I say we must get there.
Nasema lazima tufike pale.
Whether the devil likes it, whether he jumps, whether he sits down, whether he comes and gets a seat in your house,
Kama shetani anapenda, hata kama ataruka, hata kama ataketi, hata kama atakuja akae kwa nyumba yako,
and you feel he is seated at your sitting room,
na unajisikia ameketi pale kwa nyumba
what God will do for your life must be done.
kila Mungu amepanga kufanya maishani mwako atafanya.
And you must come out of Lodebar.
Na ni lazima utoke kule Lodebar.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
Thank you, Pastor Paul. The Lord bless. Pigeni Mzee Mololo na Pastor Paul.